Ni kisa ambacho huenda kinawiana na miaka aliyoishi. Nongera Lelimo ana umri wa miaka 60 na vitendo vyake vimewaacha wasichana na wanawake wengi katika eneo la Baringo na makovu.
Lasimina lemuratare
Ile siku nilikuwa na tahiri, nilikuwa nalipwa shilingi 200.
200.
Pesa hizo pamoja na nyama kutoka uti wa mgongo wa kondoo zilikuwa zawadi tosha kwa kazi aliyoifanya kwa miaka 5 hadi kusahau idadi ya wasichana aliyowakeketa.
Kemurati tasiran nkulie nemurati
Tulitahiri asubuhi na mchana, wale wamekomaa ama wanaolewa.
nkang'itie.
Ilikuwa inafanyika kwa upande wa kulia ukiingia kwa mlango.
Tene boo tene
Nongera aliolewa kabla ya kufikia umri wa miaka 12. Mumewe alikuwa mzee ambaye alimshinda babake kwa umri. Bado wako pamoja na wamejaliwa wasichana wanne.
namurati ake tasiran
Nilitahirishwa asubuhi siku moja.
nereuni nkishu ntare na hiyo watoto yangu mimi hapa natayarisha. Mimi na tayari ya mbele mbili mbili ya nyuma hawezi tayari.
Sababu yake ya kutowakeketa wasichana wake wa mwisho.
Todua ajo
Niliona haisaidii, nikaingia kanisa.
najing kanisa.
Mara kwa mara Nongera huungana na wanawake wengine wenye matumaini ya kubadilisha baadhi ya tamaduni za jamii yao. Baadhi yao wakiwa ni wasichana waliookolewa kutoka kwa wakeketaji, lakini wengine ni wale wanaoishi na athari za kukeketwa.
Wakati unajifungua unakatwa hiyo cut kila wakati, hiyo pain ya cut. Alafu unajua saa zingine wakati unatembea unapata ile mwili yako inakuwa nyepesi, saa zingine unatoa tu hewa haraka haraka, yani inafunguka. By the way, ile uzazi inafunguka.
Susan alikuwa na umri wa miaka 15 alipokeketwa. Sasa akiwa na umri wa miaka 47 anajuta uamuzi wake wa kutaka kukeketwa kama wenzake.
Tukienda soko tunaenda sa team, wakati wanaenda wanakucheka vibaya mpaka unakufa, unaisha nguvu. Sasa utakubali kuchekelewa ama unaamua kufanya?
Shirika la Afya Duniani linaorodhesha ukeketaji kama jambo linalohatarisha maisha ya wanawake na wasichana, kwani halina mwongozo wowote wa kiafya. Huku wasichana na wanawake wasiopungua milioni 200 wakiwa tayari wamekeketwa katika mataifa 30 duniani. Hapa nchini, kaunti 24 zimeorodheshwa kama maeneo hatari kwa wasichana na wanawake kwa sababu ya ukeketaji, nyingi zikiwa eneo la bonde la Ufa.
Other than Nakuru here and part of and Trans Nzoia and the entire Turkana County. The other 11 basically have got issues with FGM because we will have this challenge with our political leaders. Some of them are only interested in votes. They are not really ready to come out in public and talk about FGM. And the focus of all this that many of these leaders actually have not taken their own through FGM.
Tamaduni ambayo imekita mizizi kiasi cha kuaminika katika masuala ya ndoa.
I have a daughter who got married, and my daughters don't get cut. And the man married my daughter. Later on, he called me and told me, Mzee, I have realized that your daughter is not circumcised. So I told him, well, yeah, that's how she was, and that's how she is, and that's how she will be. You can now decide to live with her, or we take the necessary action. He couldn't do anything. He ran away and leaving my daughter alone without any care. Fortunately, she had not given birth. She came back home and I took her back to school.
Mwaka wa 2019, Rais Uhuru Kenyatta aliahidi kukomesha ukeketaji nchini ifikiapo mwaka wa 2022, jambo ambalo lilifanya mashirika yasiyokuwa ya kijamii kuongeza juhudi za kuafikia hilo.
There must be sufficient incentive for either people to stop or disincentive for them to stop. That's all that needs to happen. And that's what we need to work against. Because the question I ask is this: if it's going to take a long time, if it's going to take some time for culture to go away, how many more girls must die? How many more girls must be mutilated before that needs to happen? The only acceptable number is zero. Culture is not static. We cannot hide beyond culture to violate rights or to do harm.
Ila kukataa ukeketaji hadharani katika jamii zinazoenzi utamaduni huo haujakuwa jambo rahisi.
Wakati unatembea kwa village unapata watoto wanasema, kwani uko na right gani? Mimi naweza fanya vile nataka. So kuna ile upungufu ya ule mtoto Ako na ile ukiburi, so unahurumia kwa sababu aoni mwili yake, anasema naweza fanya vile nataka kwa sababu yeye si mzazi wangu.
Kajiado is the only county amongst the 22 hotspot counties that has a county level policy to end FGM. Because without a council level policy, it becomes more challenging for the county administration to also put its resources and to also deploy its own mechanisms.
Mitindo mpya ya kuwakeketa wanawake baada ya kujifungua ukiendelea kuwa changamoto.
They sing religious songs, you'd think that there is worship in that home, while there is a woman in the house operating the girl. And then they continue singing like, Tenda mema, tenda mema Bwana. Which mema is Bwana tendering when you are circumcising the girl in the house?
Kwa wale ambao wanaishi na uchungu, maumivu na makovu ya ukeketaji, ni vita ambavyo vimesalia moyoni mwao, vitisho vya hapa na pale visiwakoseshe usingizi. Ni hatua ambayo Nongera Lelimo na wenzake wamechukua ili kubadilisha taswira katika jamii ambayo imeshikilia kwa uzito sana ukeketaji wa wasichana. Na licha ya kuwa ni kazi ngumu, ni hatua ambayo wameapa kuifuatilia hadi mwisho. Raquel Muigai, runinga ya Citizen, katika eneo la Ng'ambo, kaunti ya Baringo.